Nilikuwa nimetoka kidogo, karibu nichelewe kuanzia mkutano, ndio karibu muda unapita najisahau. Nilikuwa mahali nimeenda kutembea rafiki yangu, tukaongea sana nikasahau masaa ya mkutano, ndio nikakumbuka nikasema "Ah." Ndio nimerudi mbio, nimekimbia kwenye nyumba, ndio nikakuja nikasema dakika 10 lakini masaa yamekwenda. Unaendeleaje lakini?
Nzuri. Rose yuko hapa.
Weekend imekuwa. Yes, yuko hapa lakini bado sauti yake. Yeah. Rosie, mambo? Rosie?
Habari.
Hey, unaendeleaje?
Sawa sawa, niko poa. Na wewe?
Niko mzima, habari ya siku nyingi.
Habari.
Ndio, umepotea sana. Many days. Habari ya siku nyingi.
Many things.
Vitu nyingi.
I'm gonna let you talk and I'll listen, okay?
Watoto. Sawa. Okay. Ndio. Okay, so najaribu kununua data kwenye simu yangu ndio data yangu isikatike nikiwa katikati ya mkutano, so that my data does not get finished.
Ndio.
Eduardo, unanisikia?
Ndio.
Okay.
Niseme.
Yes, so nilikuwa nasema ndio data yangu isikatike katikati ya mkutano, najaribu kununua kwenye simu kifurushi. Kifurushi, it's like a bundle. Kifurushi cha data.
Kifurushi.
Yes, kifurushi. Let me write it for you. So kifurushi cha data. So ndio isikatike so that it does not get finished or yeah. So kifurushi. Kifurushi. Barikiwa.
Asante. Barikiwa. Asante. Ndio.
Yes.
Barikiwa.
Yes.
Ah, sawa, kifurushi. Ah, hiyo ni nzuri sana kifurushi, bundle. Nadhani mifumo yake inapokea duniani kote. Inaofanana ni kitu hicho hicho duniani kote. Hapa nchini Costa Rica tuna tatizo hicho hicho. Ukitumia simu yako siku nyingi, kisha data yako kitafurushi, tatizo au tatizo hilo. I want to say the same problem. Tatizo hilo hilo.
Ndio, tatizo hilo hilo.
Sawa, nzuri. Ndio. Lakini sikubali nayo, au sikubali hilo kwa sababu sasa aplikasi na programu za kompyuta inatumia vifurushi vingi, consumes a lot of data.
So kifurushi ni data bundle, but unaweza ukasema inatumia data nyingi, you know, like the data, yes, the kifurushi is the bundle, kwa sababu unaweza ukanunua kifurushi cha kama tuseme gigabytes 10, so unaweza sema inatumia data nyingi.
Data nyingi.
Kwa mfano, mimi kufanya huu mkutano nahitaji kama 1.4 ya data. So nanunua kifurushi cha hiyo data, halafu hapa Tanzania data ni bei ghali sana, so expensive ni bei ghali, so data ni, yes, data ni bei ghali.
Bei ghali.
Kwa mfano hichi kifurushi cha data 1.45 kinauzwa kwa dola 2, okay? So dola 2 ambayo ni bei ghali sana. So $2, bei ghali sana, kwa sababu Kenya hichi kifurushi kinauzwa senti 30 on the dollar, okay? 30 cents on the dollar. So hata haifiki dola, kwa sababu nikuwa na hii bei Kenya napata kifurushi cha data kama gigabytes 5, GB, gigabytes 5 kwa dola 2 nikiwa Kenya. So unapata data Kenya ni bei rahisi. Kwa mfano data ya kila siku ambayo ina tuseme kifurushi kinajinunua, like nini kila siku ambacho kinajinunua kila mwisho wa masaa 24, unapata Kenya ni bei rahisi kwa sababu wanajua kila siku watakuuzia. Lakini cha wiki ni bei ghali kidogo na cha mwezi ni bei ghali kabisa, kwa sababu wanajua mwezi mzima hawatakupata tena ukinunua mara moja. So unapata kwa mfano kama naweza nikanunua, tuseme nina kazi nyingi, naweza nikaweka dola 5 na nitapata kifurushi cha kama 8 GB, GB 8 kwa siku ambacho kitapotea baada ya masaa 24. Lakini hichi kifurushi tuseme nataka kukinunua kwa mwezi, nitapatiwa hichi kifurushi kwa dola 7 vile, lakini nikinunua kama cha mwezi watanipatia kama dola 15, 16 hivi, nitapatiwa GB 25. Lakini hapa Tanzania ndio niweze kununua kama kwa mfano kifurushi cha GB 25 nahitaji karibia dola 50, unajua karibu dola 50 ambayo ni bei ghali sana nikilinganisha na bei ya Kenya, kwa sababu Kenya nikiwa na dola 30 napata kama kifurushi cha 60 GB, unajua. So unapata Kenya data ni bei rahisi kwa sababu watu wengi Kenya tuko na kazi ni masuala ya mtandaoni ambayo yanahusiana na data. Kwa hivyo Wakenya tunahitaji data ishuke bei ndio tuweze kufanya kazi, kwa sababu tunaweza sema kama sisi tunafanya kama inaitwa vipi, nasahau kwa Kiingereza, tunaisema kama online, naangalia nasahau, web economy, kitu kama hicho, tuseme biashara kwenye mtandao zinafanyika sana kutoka upande wa Kenya, lakini hapa Tanzania si watu wengi wamejiunga na mtandao, kwa sababu ukipata watu kama watano hivi, unapata mtu mmoja ndiye amebeba smartphone, umenielewa? Kenya unapata ukipata watu watano, wane wako na smartphone, lakini mtu mmoja ako na simu ndogo zile tuseme kiswaswadu, so like feature phone, lakini si kwa sababu ana smartphone, labda ameacha smartphone nyumbani kwa sababu anafanya biashara zingine ambazo akibeba smartphone anaogopa kuvunjika kioo ama itakuwa ni changamoto kwake kutumia. Kwa mfano kama mtu ambaye anafanya ujenzi, ako na smartphone nyumbani, lakini anaona heri nibebe hii simu ndogo like a disposable phone, hata ikiharibika nitanunua nyingine, lakini smartphone labda niko na Samsung, niko na Nokia, niko na iPhone, ikivunjika kioo ama kuharibika itakuwa bei ghali kuitengeza, na pia itakuwa ni kama distraction kwake, si umenielewa? So anaamua hivi, so sibebi smartphone. Lakini hapa unapata watu wanabeba hivi visimu vidogo ni kwa sababu hana smartphone. So unapata sasa bei ya data vile vile inakuwa ni bei ghali kwa sababu si watu wengi wananunua data. Alafu pia si watu wengi wanapatikana kwenye mtandao kufanya kazi za mitandaoni kama vile Kenya ama Rwanda ama nchi nyingine ipo. Sijui kama inaeleweka.
Wow, sawa.
Najua hicho ni Kiswahili kingi sana leo.
Najua nimekurushia Kiswahili kingi sana, so sijui kama unanipata.
Ndio. Sijali, usijali. Tuko hapa tu kufanya mazoezi Kiswahili.
Hey, Jed.
That's the idea.
Ndio. Ndio. Hey Jed, mambo? Jed, uko na sisi kweli? Jed?
Jed alisema leo
Ah.
hataka kusema. Yeye
Hataki kusema. Hataki.
Hataki kusema.
Hataki. Yes, hataki kusema. Atasikiza tu. Hataki.
Hataki.
Habari ya moyo,
Nzuri.
habari wote.
Niko fresh, asante.
Eduardo.
Na wewe?
Mguu wangu unauma.
Oh, pole. Ugua pole.
Nilianguka.
Oh, okay. Ugua pole, Jed.
Yeah,
Utapona tu.
Asante.
ndio, utapona, utapona, utapona. Ugua pole.
Yes, ugua pole ni get better. Sawa? Lakini pia ndio Jed, nataka pole lakini.
Asante.
So acha, lakini nataka kumwambia Eduardo na wengine kitu kingine. So pia kuna ugua pole, lakini pia kuna hili neno pia ungua. Ungua ni burn, you know? So if you tell somebody ugua pole, you have to be careful not to tell them ungua. Ungua means like burn, you know?
Oh, okay. Okay.
So yes, you may tell somebody like ungua pole, which means like burn slowly, you know? Ndio.
Mungu wangu. Ungua pole.
Yes, ungua pole pole. Of course, you have to put it like, yes, but if you tell people, you have to be like ugua pole, you know, which means get, yes, ugua, not ungua.
Ugua. Upona.
Okay, ugua.
Pona.
Okay.
Pona, pona.
Yes.
Asante.
Ugua, get better. Ungua, burn. You know?
Okay.
Burn slowly. Ugua pole. You know? You can say moto unaungua, maybe moto unaungua pole pole. The fire is burning up slowly. You know?
Oh, okay.
Yes. But also you can say chakula kinaungua, which means the food is burning, which means it's a very bad thing for you.
Good is burning.
Yes.
Oh, okay.
Yes, unafaa ukitoe jikoni. You are supposed to take it out. Ukisema chakula kinaungua, it's burning.
Yeah. Inaungua.
Yes. Yes.
Asante.
All right, Jed. Ni vizuri sana. Nafurahi kila siku kusikia kutoka kwako, hata ukihudhuria mkutano hapa. Mara nyingi huwa nahuzunika sana. Kwanza ukiwa kwenye safari, umeshindwa kuhudhuria mkutano, nasema, oh, wapi mama mchungaji? Unajua? Ndio.
Ndio.
Yes. Alafu pia nilitumwa salamu na mnajua nani? Nani amekosekana siku mikutano miwili mitatu? Okay, so I was sent some greeting by somebody who has missed like 3-4 meetings. Do you know who? Mnajua nani? Nimetumwa salamu. Msipokee kutoka kwa Juliet. Ndiyo Rosie. Juliet amenituma salamu. Naona watu wananiangalia wanashindwa, nani huyo? Who is that? Anyway, ni Juliet. Sawa, amenituma salamu, amesema niwasalimie, amesema anawapesa sana, haswa bibi wake anampesa sana. Yes. Yes, so she sent me the greetings. She said she misses you.
And especially she misses a grandma, no?
Ah,
Nimeongea naye.
Anamisa bibi yake.
Ndio, bibi. Ndio, anampesa sana. She misses a lot, a grandma. Yes. Hata
Tumekumisa Eduardo.
Oh my God.
Anampesa sana.
Ulipotea, Eduardo. Ulipotea wapi?
Ulipotea.
We did not see you on Saturday, Thursday, Saturday.
Ndio. Kwa sababu Jumamosi nilienda kufanya hiking.
Oh, okay.
Ndio, no, nilienda kufanya hiking na marafiki. Nilienda natural refuge. Sijui neno la Kiswahili. Pole. Ndio.
Refuge, I can say refuge ni kama nini? Natural refuge is like a reserve, right? So like a place where you reserve animals or something, like you are conserve, it's a conservatory. Because, come on, you're speaking Spanish, not English. It's a reserve. When you say natural refuge, that is Spanish. Wewe. That is like Spanish.
Hapana. Hapana.
Yes, it's understandable in English, but that is a direct translation from Spanish.
Yeah. Natural refuge.
So it's like a reserve, okay? So we say like a natural reserve, like a refuge, yes, but it's a natural reserve, like where the animals are kept. So we can say hifadhi ya, you put whatever you want. So if it's animals, Yes, hifadhi ya wanyama, like animal reserve, you know?
Hifadhi ya wanyama. Sawa.
Yes.
Okay.
Hifadhi ya wanyama.
Karibu tena.
Na wapeza, pesa inamaanisha misses you. Sorry, nilielewa pesa. Pesa sana, pesa sana.
No.
Fedha, pesa.
Yes.
Anawapeza sana. Sawa, naelewa sasa.
Pesa, not sa. So we have pesa, which means money, okay? And we have peza, which is like a different thing. Yes, peza, which means like to miss, you know, but also you can say hata, okay? So hata means like another like this. So hata or kosa, okay? So which means it's also like miss, you know? Another synonym that you can use to the, oh, why am I getting a mu? Oh, okay. So I'm just like asking myself, why am I getting a mu? So mu, it's like this, let me show you. Where is it? I don't know why I'm pressing it. I'm getting, it got lost. So I got one symbol that we call a mu. So and I'm like, why am I getting a mu? Ah, okay, this one. Don't know where even it went. I got a very weird symbol that I don't usually get whenever I'm doing anything. Imepotea lakini hata sijui imeenda wapi. Sawa, tuendelee tu.
Ah, Rosie yuko hapa?
Hey, Rosie yuko hapa lakini amenyamaza tu.
Habari Rosie.
Niko mzima, Jed, asante. Na wewe unauma?
Ya mguu nauma.
Umeanguka lini?
Ah, leo.
Oh,
Just
oh, pole.
about 2 hours ago.
Ah,
Nilianguka.
Pole.
Asante.
Lazima utaenda daktari.
Ah,
Uende, lazima uende daktari.
nitaenda kesho.
Sawa.
Nitaenda kesho.
Zuri.
Lakini Jet, okay, pole, endelea Rose.
Nimemaliza.
Ah, okay, sawa.
Asante.
Jet, nina swali, lakini unaumwa, lakini wapi unaumwa na kichwa? Jet, una maumivu ya kichwa?
Kichwa ama mguu?
Jet?
Eduardo?
Ndio.
Nauliza, Jed amesema ameanguka, ana maumivu ya mguu, si kichwa.
Na, yeye alianguka. Ah, sawa. Yeye alianguka.
Ndio.
Ah, okay.
Yes, amesema Rosie amemuuliza akasema alianguka masaa 2 yaliyopita, so she fell 2 hours ago.
Sawa.
Kwa hivyo ana maumivu ya mguu. Okay. Sawa.
Ah, ya mguu. Okay. Naelewa.
Ndio. Oh my God. Okay. So, nimeacha tukua kwenye hifadhi ya wanyama.
Ndio. Jumamosi.
Ndio.
Nilienda na marafiki
Wane.
wane. Tulifurahia sana kwa sababu tulitembea sana. Hapana, hatuoni wanyama.
Lakini amuoni. Lakini hatuoni. Lakini Hatuoni ama hatukuona.
Hatuoni.
Either way. It's good.
Hatuoni wanyama.
Ndio.
Sehemu hii ni nzuri. Kuna mazingira mazuri. Sijui, tulifurahia. Pole, sijui.
Kwa Kiingereza.
Subiri kidogo.
Okay.
Okay, sawa. Tulifurahia hewa safi. Hewa safi. Hewa safi.
Yes. Ndio. Nadhani mara nyingi ukitembea kwenye mazingira, haswa mazingira ambayo yana miti mingi, ambayo hayana binadamu kuyachafua kwa magari na vitu vingine, huwa mara nyingi unapata hewa safi sana. Kwa mfano, unakumbuka kama miezi 2 iliyopita, nilisafiri kurudi Kenya. So ule wakati Baada ya kuvuka mpaka, after crossing the border, mpaka. So baada ya kuvuka mpaka kuna mbuga la wanyama. So kuna mbuga la wanyama. So oh, sorry, hata border nimekosea. So mpaka, lakini border nimekosea nini kuandika. So ile baada ya kuvuka mpaka kuna mbuga la wanyama ambalo linaitwa Tsavo East ama Tsavo West. Okay, so nadhani ni Tsavo East. So nilipita na gari la kibinafsi, nilipata jamaa mwingine rafiki yetu ambaye alituambia baada anaenda kwa tuseme kwa mji mwingine pale unaitwa Voi. Akaniambia anaenda kule, na mimi sipendi haswa magari ya kawaida ya abiria kwa sababu watu wako wengi, halafu nafasi ni ndogo ndogo. Kama mimi nina miguu mirefu sana, nafasi huwa ni ndogo sana kwangu. Halafu hakukuwa na magari mengi kwa sababu hiyo siku kwa mpaka nimefika kama saa 9. So vile nimefika saa 9 nikapata magari, kwa sababu watu hawajavuka wengi, magari yalikuwa ni mawili na yalikuwa yanachukua muda sana kujaa. So nikapata huyu jamaa mmoja ambaye aliniambia nimpe 400, 400, yes, 400 ya Kenya anipeleke kwa mji mwingine ambao ni masaa kama 3 kutoka hapo, kule barabara kuu kutoka Mombasa kwenda Nairobi. So barabara kuu tunaita Mombasa Road. So sasa akaniambia kwa sababu anasafirishia watu wengine, tuseme kama bidhaa, it's like commodities, bidhaa za kuuza. Kuna watu ambao wanaishi karibu katikati ya mbuga la wanyama. Sawa, so akaniambia tutavuka tuende na barabara nyingine pale. Alikuwa na gari nzuri sana, ni four wheel drive. So inaweza ni gari ndogo lakini inaweza tembea kwenye barabara za michanga. So wakati tulifika pale kando, tukatokea kwenye barabara. So ndio Rosie, bidhaa. So akafunguliwa geti, akaanza kuingia kwenye mbuga la wanyama. Wakati tuliingia kwenye ile mbuga la wanyama, kwa sababu ile barabara si watu wengi wanapita, halafu ilikuwa juu ya vilima vidogo, like on top of hills, vilima. So mlima is a mountain, then vilima means like small hills. Kilima, vilima. So hills, vilima vingi, so vinaitwa Taita Hills. So vilima vidogo vidogo, unapata hakukuwa na tuseme miti mingi vile, lakini hewa ilikuwa safi, haijachafuliwa, ingawaje mvua hukuwa umenyesha kwa muda mrefu, kulikuwa mazingira yako safi. Alafu pia hamkuwa na vumbi nyingi isipokuwa sisi ambao tulikuwa tunatoa vumbi kwenye gari letu. So tukipita kule niliweza kuona pundamilia, swara, pia nilimwona ndovu, nyati, wanyama wadogo wadogo. Pia niliweza kumwona nani? Pia nimemwona kifaru, like the rhino, wanyama wengi tumekutana nao barabarani. So naweza nikasema hii safari ilikuwa ni safari ambayo sikulipa chochote na sikuwa naitarajia, lakini niliweza kusafiri mbuga la wanyama hata bila kutarajia kuwa ningeingia kwenye mbuga la wanyama, kwa sababu mara nyingi kupatiwa hii safari huwa tunalipa dola 25, alafu wanakupeleka na gari la kwao, lakini kama una gari la kwako unalipa dola 10 mmoja, mtu mmoja, ndio unaingia kule kwenye mbuga ya wanyama kuona wanyama. So naweza nikasema ilikuwa ni jambo la huzuni kidogo kwako, kwa sababu ulifanya haya matembezi yote na hukuweza kuona mnyama yoyote, ingawaje walikuambia ni hifadhi ya wanyama, lakini ni kama hamna wanyama. Lakini pia huwezi ukasema ilikuwa mbaya.
Kwa sababu uliweza kuyaona mazingira, pia kupumua hewa safi kidogo ambayo ni tofauti na hewa ya kule mjini na sehemu ambayo unaishi. So pia ni nzuri kwako. Ama vipi?
Sawa.
Najua hicho ni Kiswahili kingi. Ndio, najua.
Eduardo, mahali hapa ulipotembelea palikuwa wapi Jumamosi?
Nilienda mji inaitwa Pejibaye, lakini Pejibaye ni neno la Kihispania. Pejibaye ni tunda au pejibaye ni aina ya matunda, lakini labda matunda pejibaye. Amwel, unafahamu pejibaye?
Hapana, sidhani naifahamu. Unless niangalie ndio nikwambie ni tunda gani.
Okay.
Kidogo tu niangalie, endelea tu na mazungumzo nitawaambia. Endelee.
Lakini okay, pejibaye ni neno na pejibaye ni jina la hifadhi ya wanyama.
Ilikuwa ni hifadhi ya wanyama.
Ndio.
So nimeipata. So inaitwa peach palm. Okay, so ni kama hili tunda la peach limezalishwa na tunda lingine ambalo linaitwa palm. So yakiunganika kwa pamoja yanaitwa pechiranji. Sawa, so peach palm fruit. Inaitwa peach palm fruit. Hivyo ndio wanasema kwenye Google. So hayo matunda mawili yakiunganika pamoja. So which means Eduardo anasema kuwa hii hifadhi ya wanyama inaitwa Pecharunt, which means niko na uhakika kuwa labda ina wanyama wengi, ndio maana ni mchanganyiko ya wanyama, labda ndio maana wanaita hivyo, labda ndio.
Mchanganyiko wa wanyama.
Kwa sababu Pecharunt ni mchanganyiko wa matunda mawili, wa peach na palm. Ndio.
Okay. Ndio.
Sawa.
Ndio, so naona hili tunda wanasema linapatikana Costa Rica peke yake, so inamaanisha kuwa ni tunda la Costa Rica. Wanasema ukiwa na dola 2 unaweza ukapata karibia kilo moja ya matunda hayo, kilo moja ni dola 2 kulingana na Google. Hivyo ndio wanasema. Lakini mbona sikujaribu hili tunda nikiwa Costa Rica? Ene, sikujua. Lakini sasa nikirudi Costa Rica nadhani nitakuwa na mwenyeji ambaye ni Eduardo. Atanipeleka nijaribu chakula, matunda na kila kitu cha Costa Rica labda. Hii wakati sitarudi, nataka nirudi bila presha, bila haraka. Nitembee, nichukue picha, baadaye nikirudi nitese mtandaoni niwaambie nimekuwa Costa Rica, nimekutana na Eduardo, hamniambii chochote. Eduardo, umenielewa?
Hapana.
Oh, nasema hivi kwa Kiingereza. So I'll go to Costa Rica because I have a local host with me, so I can try everything out, take a few photos and go back in the internet and blast the photos and tell them you're not telling me nothing. I was able to experience like Costa Rica from the locals' perspective.
Yes. Ndio, mara nyingi nachekesha tu na nafanya ucheshi, lakini najua wakati mwingine naweza rusha maneno ambayo ni magumu, lakini kama mtandao, kutesa, you know kutesa?
Kutesa? Kutesa, sijui. Hapana.
Kutesa. Kutesa means like, okay. So kutesa inamaanisha mistreat, sawa, kwa Kiingereza, lakini nikisema nitatesa mtandaoni, in the internet. So nikisema I'll mistreat the internet, it's like a phrasal verb, which literally means like I'll show up and show them like, in the internet and make them feel like jealous. Yes, it's like making people feel jealous. So in the internet. So kwa mfano mtu akwambie, "Hey, Eduardo, leo unatesa," it means like you're making people make feel jealous or envy you, because maybe you are looking good, you are wearing very nice. Yeah. Yeah. So yes, it's like a phrasal verb in Swahili, in a Kenyan, in like the Kenyan Swahili. Because if it's not that, somebody can also tell you, leo umetokea, it means that today you have shown up. It means like you are very visible, like we can see you now. So the equivalent of that, somebody can tell you instead of kutesa, somebody can tell you, leo umetokea. It means like today you are showing up. People are, they can see you in Swahili.
Umetokea. Sawa.
Yes, leo umetokea, it means like you're visible, the people can see you. Like for example, you are wearing very well, or you have done something which makes you like, like the limelight and it's on you, you are in a party, you are wearing very nice, or you are doing whatever you are doing and you are doing it in a very good manner. People can tell you, "Hey, Eduardo, leo umetokea," or umetokelezea, or umetokeza, equivalent of those, depending with when, who, why, it's like different conjugation of tokea, tokea, tokeza. Yeah.
Sawa. Nzuri.
Kiswahili. Nakwambia hichi Kiswahili kina mambo. Wakati mwingine unapata nikiongea kuna maneno ambayo ndio Rosie, kutokea. Tokea means like to stand out, ndio. So unapata mara nyingi kuna maneno ambayo situmii mara nyingi, lakini unapata tukiongea hapa, unapata mara nyingi yanatokeza tu, unajua, like they come up, tokeza. So they tokeza, but tokeza, it can be used like a phrasal verb. But when I say tokea, it means like tukio, happen, but also it can mean like standing out, kutokeza, tokea, depending with the context. Unajua mara nyingi nasema sana unaangalia tu kama mantiki na pia muktadha. You know, the logic and the, yes, the logic, mantiki, muktadha, the context.
Muktadha. Muktadha.
Unajua?
Muktadha.
Yes.
Oh.
Mimi nikisafiri mashariki ninatembelea Serengeti na Masai Mara.
Ndio, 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 ndio.
Mbuga wa Serengeti. Mbuga wa Serengeti iko wapi?
Ndio. Tanzania, mbuga la Serengeti.
Tanzania.
Ndio.
Serengeti.
Serengeti iko Tanzania na
Ndio. Lakini upande wa Kenya tunaliita Masai Mara, limeshikana Serengeti na Masai Mara. Huko unaona korongo. Korongo. Unajua korongo ni nani?
Korongo. Hapana. Korongo.
Wild beast.
Wild beast. Korongo. Sawa, ni mnyama. Ni mnyama la, how do you say mammal?
Ndio. Ni mnyama kama tuseme binamu yake kina ng'ombe.
Ndio, ni kama binamu yake kina ng'ombe na nyati.
Sawa.
Yes. So hii korongo wako kwenye seventh wonder of the world. So ajabu ya saba ya ulimwengu.
Lakini Serengeti, mbuga la Serengeti au Korongo?
Ndio. No, korongo, korongo. Kwa sababu wale korongo mara nyingi huwa wana pale kwenye mpaka kuna mto Mara, okay? So mto Mara, Masai Mara, ndio maana nitasema Masai Mara upande wa Kenya, kuna mto unaitwa Mara. So mto Mara wanavuka upande wa Kenya, tuseme msimu wa baridi, kukuja kufanya mahusiano ndio waweze kupata watoto, alafu wanavuka tena mara nyingi, mara mbili kwa mwaka, wanakuja upande wa Kenya, alafu wakati mwingine wanavuka upande wa Serengeti kwenda kuzaa. Umenielewa? So kupata watoto na kufanya mambo yao. So unapata hii imehifadhiwa kwenye vitabu vya kama ajabu ya saba ya ulimwengu. Hata unaweza ukaangalia kwenye Google. So ndio kuzaa, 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 kujifungua. So kuzaa means like giving birth, but you can say kujifungua. So like it's more respectful. Kujifungua, okay, which means like to give birth, okay? To give birth, okay? So kuzaa, kujifungua, wanaenda kujifungua. Sawa, ndio.
Yeah, I'm well.
Naam.
Ulisoma kitabu cha Kimani wa Karanja? Nadhani iliandikwa na Oginga Odinga au Ngũgĩ wa Mirii. I'm not sure between the two.
Sijui Ngũgĩ wa Thiong'o sijakisoma lakini.
Kuna Ngũgĩ wa Thiong'o, kuna Ngũgĩ wa Mirii. Also Oginga Odinga. So between those, but one of them wrote Kimani wa Karanja.
Okay, acha niangalie, sijakisoma lakini Kimani. Okay, Kimani. Okay, Kimani wa Karanja. Oh, kinani, okay. Na, okay. So ni vile nikitype hapa naona wananipatia Kimani Victoria ni msanii ndio. So wananipa vipi? So Father of Kimani, something of value, hichi kitabu nakitafuta. Okay, acha nakitafuta. Naona hata wameshafanya sinema. Something of value. Yeah, wamefanya sinema. So Kimani wa Karanja. So najaribu kutafuta kwa sababu naona wameifanyia sinema, so ambayo inajiita Something of Value 1957. Ndio wameifanyia sinema. So kitabu ndio nakitafuta, sinema wameifanya, lakini naona ni ina base on that. Natafuta sikioni, lakini ipo. Father of Nation. Lakini hivi wakati mwingine kupata vitabu ambavyo viliandikwa wakati wa kitambo wanga ni okay. So naona kulingana na hii najaribu kutafuta, naona hapo wanasema kuwa imeandikwa na nani, chenye napata hapa naona who is the professor? Mbona waniambii?
Naona okay. So wanasema Karanja Kimani, sawa, ndiye mwenye kuandika hiki kitabu, lakini kitabu chenyewe kinaitwa Father of Nation, sawa. Alafu so sasa hichi kitabu mwenye kuandika kitabu ndiye Kimani wa Karanja, lakini hicho kitabu ambacho aliandika na ni kimoja kinaitwa Father of Nations. Alafu hichi kitabu kikafanyiwa sinema, alafu hiyo sinema ikaitwa Something of Value.
Value. Okay.
Yes. So sinema ndio sinema inaitwa Something of Value mwaka wa 1957. Alafu mwenye kuandika kitabu anaitwa Kimani wa Karanja ambaye kwenye sinema aliitwa Sidney Poitier. Okay, so kwenye sinema aliitwa Sidney Poitier ambaye ni Kimani wa Karanja, lakini kitabu chake kiliitwa Father of Nations.
Ah, the late Sidney Poitier.
Yes, ndio. So kwenye sinema aliitwa Sidney.
Yeah, namkumbuka.
Yes. So on the cinema, she is called Sydney. Then the book is called Father of Nation because the guy is called Kimani wa Karanja, the guy who literally wrote the book. But now they made a movie which is called Something of Value, which was acted by the main character, Sidney Poitier. You know, the main character was Sidney Poitier. Yes.
Okay.
Ndio. Hey, we, Jed, hiyo ni mambo, hiyo ni historia kwangu. Sijaisoma hicho kitabu, ni kitabu cha kitambo. Kwa mfano, ndio, usicheke. Kwa mfano kama skuli, nimesoma kitabu cha Ngũgĩ wa Thiong'o kinaitwa The River Between, ambacho
Yeah, The River Between. Hey.
kitabu cha kitambo. Alafu juzi mwaka uliopita nikasoma kitabu cha Ngũgĩ wa Thiong'o kingine kinaitwa A Grain of Wheat. Kitabu ni kizuri. Yes, kitabu kizuri. So nimesoma ni vitabu ambavyo nisikudanganye, isipokuwa ni vile nilisoma kwenye literature class nikiwa shule ya upili, nilisoma hicho River Between, alafu juzi nikasoma Up from Slavery by somebody, nasahau jina yake, alafu Ngũgĩ wa Thiong'o nikasoma A Grain of Wheat. Hivi vitabu singevisoma kwa sababu hivi vitabu vimeandikwa kabla ya mwaka wa 1080, alright, before the 1980s. I could not have read these books. Honestly, singevisoma. Hivi ni vitabu vya kwako, hivi wewe ndio ulivisoma we.
Vitabu vizuri. Eh?
Lakini ni vizuri, naweza sema nina uhakika hata labda nikisoma hichi kitabu Father of Nation nitakipenda bado, kwa sababu hivi vitabu tunaweza sema viliandikwa wakati wa kitambo, lakini kwa ulimwengu ambao tuliopo kwa wakati huu unapata bado yani vinaeleweka, na pia mambo matukio ambayo yanafanyika kwa sasa bado yapo na yanaeleweka kabisa. Naweza nikasema yani bado they still have relevance, yani vinaeleweka kabisa hadi kwa ulimwengu tuliopo sasa, lakini vitabu viliandikwa karibia miaka 50 iliyopita.
Yeah.
Eduardo.
Vitabu vya Afrika.
Pole Jet, sikuelewi kwa sababu
Anasema vitabu vya Afrika, vya Kiafrika.
Hey,
Sijui.
We are talking about
Vitabu vya Afrika.
Ndio, Ndio vitabu vingi sana.
Pole, sijui.
Kuna ndio.
Yes,
Yes, kuna waandishi wengi sana wa Kiafrika, umenielewa. So Ngũgĩ wa Thiong'o, huyu Kimani pia yuko sawa, kuna Maria Aba, yani hata wengi wanga na wasahau kwa sababu mimi sipendi kusoma vitabu vingi. Na, tuseme ama nimevisoma vitabu vingi, wakati mwingine unasahau tu waandishi. Kwa sasa nasoma kama vitabu vya waandishi wa sasa, lakini wakati mwingine nikijipata nimeenda kwenye maktaba, ukifanya upekuzi upekuzi vile unatafuta kitabu fulani, unakutana na kitabu ambacho hata wewe mwenyewe uko like, umenielewa? Kama kwa mfano nimepatana na hichi kitabu cha, angalia nikisahau, Merchant of Venice.
Chinua Achebe.
Hata Chinua Achebe nimesoma hichi cha kwake, nimesahau jina yake. So pia nikakutana na hichi kitabu cha Merchant of Venice.
So ni kitabu cha kitambo, ndio ni kitabu cha kitambo ambacho kiko kimesomwa. Dadangu mkubwa wamekisoma kwa skuli, lakini ilikuwanga ni kama nakala ambayo ilikuwa imeondolewa kurasa zingine ndio waweze kukisoma skuli. Kilikuwa cha skuli kwao kilikuwa na kama kurasa 200, lakini nikapata kile kikubwa kina kurasa karibia 300, kikubwa vile. So hichi kitabu nimekisoma karibu chote, na ukikiangalia vile kinaeleweka kabisa. Yaani vitabu vizuri. Chinua Achebe pia na vitabu vizuri, and wewe mwenyewe uko like wow, hichi kitabu kiliandikwa miaka 50 60 iliyopita, lakini ukiangalia na maisha ambayo tuko sasa na tunaishi, pia hicho kitabu unaweza ukakiweka kwenye hayo maisha kabisa na kikatoshea vile vile. Eduardo anachanganyikiwa anashindwa, hicho ni
Okay, subiri. Okay, najua Msumbiji, no, hapa Msumbiji. Najua Msumbiji toka Nigeria, Chimamanda Ngozi Adichie.
Ndio.
Unafahamu?
Ndio.
Chimamanda.
Huyo ni mwingine, yani tunaweza sema pia huyo ni mwandishi mwingine like anajulikana, kwa sababu mara nyingi naweza sahau waandishi wa vitabu vya Afrika, lakini ukiona jina lake unakumbuka. Kama huyu, yes, Chimamanda Ngozi unaweza mkumbuka.
Chimamanda Ngozi.
Yes, alafu pia unaweza pata kama kwa mfano nikienda Afrika Kusini tuna Tendayi Uchu, okay. Alafu pia nani mwingine, acha naangalie tu hao majina ya kwao.
Mwimbaji. That's the word. No, hapana mwimbaji.
Waandishi, writers, authors. Okay, so we have Chinua Achebe, we have Chimamanda, we have Ngũgĩ wa Thiong'o.
Mwandishi. Mwandishi.
Then pia tuna nani, najaribu kutafuta Ayombai Adebayo. Okay, pia huyo nimekutana na vitabu vya kwake. Pia kuna Orinda Benja, alafu pia kuna hichi kitabu. Yes, kuna huyu mwingine anaitwa Margaret Ogola. Nadhani huyu anamjua. Margaret Ogola. Jedu, namekutana na Margaret Ogola?
Yeah, namjua.
Yes. Margaret Ogola. Ogola inaandikwa aje? Ogola. Okay, Ogola. So pia hichi kitabu ni kitabu nimekisoma wakati wa, okay, Margaret Ogola. So unaona hichi kitabu kinaitwa The River and the Source. Kitabu kizuri sana pia nimekisoma. Kinaitwa The River and the Source. Ninacho nyumbani. Yes, alafu pia nimesoma hichi kingine kinaitwa Mandate of the People na I Swear by Apollo by Margaret Ogola. Vitabu vingine vizuri sana. So unapata wakati mwingine tuna watu lakini tunawasahau. Wana vitabu vya kwao vimesomwa ni kina Judge, vizazi vizazi ndio vinatufikia, tunashangaa hichi kitabu kimekuwa kweli. Ndio, mwandishi.
Chimamanda Ngozi
Ndio.
anatoka Nigeria na yeye
Ndio.
alitokea kwenye TED Talks.
Na ndio,
TED Talks, ndio.
kwa sababu vitabu vyake nadhani ana vitabu karibu vyenye vinajulikana karibu vitabu vingapi. So acha niangalie, kwa sababu Chimamanda najua nimesoma kitabu angalau chake kimoja vile, na uhakika hicho ni kitu ambacho nina uhakika. Acha nikwambie ni kigani nilisoma, nitafuta tu. Wakati mwingine unasahau tu watu wameandika vitabu vigani, lakini jina unalijua. Angalie nimesoma. Yes, nimekumbuka. So nimeona hichi, nilisoma kitabu The Things Around Your Neck.
Sorry. Na Jet, una Unasoma lugha gani?
Yes.
Jed, unasoma vitabu lugha gani?
Jed?
Jed, uko hapo? Ndio, wao wanatoka nchi gani? Nadhani wanatoka Nigeria, sivyo, Amal?
Ndio. So si wote kutoka Nigeria, lakini wanatoka Afrika nzima. So lakini huyu Chimamanda anatoka Nigeria. Chinua Achebe sina uhakika. Chinua Achebe nadhani Nigeria ama Ghana. Chinua Achebe sina uhakika, lakini acha niangalie. Halafu Ngũgĩ wa Thiong'o ni Mkenya, Kimani wa Karanja ni Mkenya, okay. Halafu tuko na Eni ni wa kutoka Afrika Kusini, okay.
Chinua Achebe.
Ndio, Chinua Achebe, nataka niangalie tu.
Alitoka Ghana
Yes, lakini aliishi Nigeria.
kwa sababu alifa.
So, lakini alitoka Ghana, lakini alikuwa mara nyingi aliishi Nigeria. Chinua Achebe. So wanasema okay. No. Alikuwa Nigeria kwa sababu wanasema amekufa mwaka 2013, hakuwa Marekani, Boston, lakini alikuwa Mnigeria. So yes, alikuwa Mnigeria. So alizaliwa kitambo kidogo, ndio. Alafu pia kuna Wole Soyinka, pia that guy. Yes, pia ni Nigeria.
Soyinka, yeah.
Yes, pia Mnigeria, ndio. Ndio, bado nadhani bado yuko hai. Ana miaka karibu 84, ana miaka karibu 80 na ngapi? 88, karibia 90, bado yuko hai. Pia yeye nimesoma vitabu vya kwake, although mara nyingi unapata kama mimi sipendi sana vitabu vya igizo ambavyo vimeigizwa kama playwright, sivipendi vile, lakini unapata najaribu tu kuvisoma kwa sababu wakati mwingine unapata tunapatiwa kazi kama yake. So anyways, Eduardo, Jed, Rosie, so ni wakati wa kufunga huu mkutano. So nimefurahi sana, tumekuwa na wakati mwema.
Asante.
So Rosie pia naona anasema nataka kutokeza. So Rosie, unaweza ambia watu kwaheri kabla uende zako. So Rosie wants to disappear, so you can say goodbye before you disappear.
Kwaheri, Rose.
Kwaheri,
Kwaherini, kwaherini
Kwaheri.
Kwaheri.
rafiki yangu.
Sawa, asante sana Rosie.
Kwaherini.
Kwaheri pia. Okay. So Jed, Eduardo, so asanteni sana pia kwa kuja. So Jed, ugua pole, kuwa na jioni njema.
Pia ugua pole.
Alafu ndio, alafu Eduardo, kuwa na mchana mwema.
Okay.
Asante mwalimu, tuonane Alhamisi.
Okay.
Kwaherini.
Kwaheri.